Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ni bora wa kwenye kuwakirimu wageni, alikuwa ni mwepesi kuwakirimu wageni. Hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abu Huraira radhiallahu anhu wardah asema yeye alikuwa miongoni mwa maswahaba wa Ahlus Sufa. Wasahaba walikuwa maskini, wanyonge, hawana chakula, hawana cha kunywa, nguo ni tabu. Lakini safari moja akapita akasimama njiani pale ambapo Sayyidina Abubakar alayhi salam na masahaba wengine wanaopita, akamsimamisha Sayyidina Abubakar kumuuliza swali. Sayyidina Abubakar akamjibu lile swali akaenda zake. Lengo ni kuwa atakamshike mkono ampeleke nyumbani akale. Sayyidina Abubakar hakufanya hilo. Sayyidina Umar akapita akamuuliza vile vile swali. Sayyidina Umar akajibu swali, akamwacha Sayyidina Abu Huraira na majibu yake. Alipopita Sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah akamtambua Sayyidina Abu Huraira kuwa ana njaa huyo. Akamwambia Abu Huraira, twenzetu. Akamshika mkono akaingia nyumbani. Alipoingia nyumbani auliza kunani, kuna chakula cha kuliwa? Aambiwa kuna hadia, kibakuli cha maziwa kimeletwa. Sayyidina Rasulillah akamwambia Sayyidina Aba Huraira, nenda kawaite ashabu sufa. Ashabu sufa ni dhuafa, wanyonge, maskini, wako msikitini kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyidina Abu Huraira akilini mwake aona ni kibakuli kidogo cha maziwa, akilini mwake kumwambia kibakuli hichi kitanywa na watu wote wa Ahlu Sufa, mimi mwenyewe taabani hapa nina njaa. Lakini kwa kuwa ni amri ya Mtume akaenda kuwaita ashabu sufa. Walipokuja akapatiwa yeye kibakuli, akaanza kumpatia mmoja baada mwingine, wakanwa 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 mpaka ikafika zamu yake. Sayyidina Rasulillah akamwambia Aba Huraira, sasa ni zamu yako, hebu kunwa. Akanwa Sayyidina Abu Huraira, akasita. Sayyidina Rasulillah amwambia kunwa tena, akanwa, amwambia kunwa tena, akanwa mpaka aliposhiba. Sayyidina Abu Huraira akamregeshea Mtume kibakuli chake. Kibakuli kidogo, maziwa kidogo, lakini kwa kuwa ni baraka ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam kiliweza kunywesha ashabu sufa wote. Na hivyo ndo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwakirimu wageni.